Hello, habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit na mambo mengi ambayo yanahusu tech infos. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze kwa jinsi gani unaweza ukazuia WiFi ya simu yako kuconnect directly kwenda katika simu ya mtu mwingine ambaye mara ya kwanza ulitumia simu yako kumtethering hotspot akapata kutumia simu yako pale ambapo aliwasha WiFi. Sasa kila mnapokuwa mnakutana, akiwasha tu WiFi yake na wewe ukawa umewasha tethering hotspot, basi automatically simu yake inakuwa inaunga directly internet pasipo na kuwa ameweka password, kwa sababu password tayari inakuwa imeshakuwa saved katika hiyo simu yake kupitia WiFi. Sasa nataka nikuelekeze ili uweze kuzuia hata kama ikitokea umenunua WiFi ile ya ndani au router, pindi utakapokuwa umemuunganisha mtu hiyo WiFi yako, basi isitokee kila atakapokuwa amesogelea eneo la WiFi yako, basi hiyo inaunga direct, uweze kuzuia ili kwa ruhusa yako tu ndiyo aweze kuwasha hiyo WiFi yake na ikaconnect internet kupitia hiyo router au WiFi yako au simu ambayo umemuunganisha wewe WiFi. Ukiwa katika menu ya simu yako, tafuta sehemu ya setting. Baada ya kuingia setting ya simu yako, nenda katika WiFi network. Kama tayari hiyo WiFi ilishakuwa connected katika hiyo simu, na ukiwasha tu WiFi na ile simu ikiwashwa tethering, basi automatically inaunga direct. Inamaanisha device yake bado ipo katika simu yako na ndio maana inaunga direct. Washa hiyo WiFi yako. Ukishaingia ndani ya hiyo WiFi, utaenda sehemu ambayo imeandikwa saved network. Bonyeza sehemu ya saved network hapo. Utaanza kuziona WiFi zote ambazo zilikuwa tayari umeshaziunganisha na ukazipa password tayari, kwamba akiwa karibu na wewe akiwasha tu WiFi yake automatically inakuwa inaingia direct. Sasa tafuta WiFi ambayo unataka kuzizima au zote ambazo unataka kuzizima, basi zibonyeze. Itakwambia cancel au forget. Hii forget ndio inamaanisha kufuta. Kwa hiyo utabonyeza hapa ili kuiondoa kabisa katika simu yako. Utakapobonyeza hapo automatically ile WiFi itakuwa imeondoka hapo. Ili sasa akitaka kuunganisha tena kwako wewe, itaanza tena process za kusign tena, aweke password ndipo ianze kuconnect. Kwa hiyo itakurahisishia wewe internet kuto kuunga direct mpaka ipatikane password. So unaweza ukafanya hivi kama unatumia simu ya aina tofauti, basi unaweza ukaja sehemu hii ukashikilia hiyo WiFi ambayo ipo hapo na ukaona sehemu ya remove au delete, ukadelete automatically utakuwa umeondoa kabisa hiyo WiFi katika hiyo simu yako. Naam, hivyo ndivyo unavyoweza kuzuia WiFi kuunga direct katika simu, hata kama itakuwa ni WiFi ya majumbani au router. Unachotakiwa kufanya, chukua ile simu ambayo tayari umeshaunga WiFi, kisha nenda sehemu hiyo hiyo utaiondoa, na itakapohitajika kuingia au kuconnect, basi itamhitaji aingize password. Naam, natumai utakuwa umeelewa mtazamaji wa Big Talent TZ. Hii ni Big Talent TZ, endelea kufuatilia kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.